Hilo jambo aliongeleki shoga.
Hapana. Inasemeka. Yaani hata nikwambia ukweli rafiki yangu. Yaani sijawahi kumwambia mtu yoyote, yaani wewe ndo wa kwanza. Yaani ilikuwa siri yangu na moyo wangu. Yaani kuna mkaka nimetokea kumpenda, unajua nampenda. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Tena mkaka. Kwa hiyo wewe mpaka unakaa unajinani unakuwa na mawazo kisa mkaka.
Ndio.
Yaani hadi unawaza kisa mkaka. Mkaka gani wewe mwenzetu? Niambie na mimi kuchanganya akili wewe na mimi nijue.
Ino.
Ino?
Eh.
Ino yupi mwenzetu na yupi mwenzetu?
Kuna mwingine zaidi ya Bamusa?
Unasema
Ndio.
wewe unajua wewe una masiara wewe. Musa huyu huyu.
Ah, ndio hivyo rafiki yangu. Mimi nimeona nisikufiche nikwambie tu ukweli.
Mbona mnanitwisha mzigo mwenzenu? Mamulo anajua.
Hapana jua.
Jamani nyinyi. Mbona mnaonekana kwenye wakati mgumu nyie? Eh? Kwa hiyo huyo mama Musa ni akija kujua na mwenyewe unamjua jinsi alivyo.
Yaani hata yule mke wake aliyokuwa naye saa hizi yule. Yaani kabla ya yule inabidi mimi ndo nilikuwa mke wake halisi wa ndoa.
Shuka.
Yaani hata sielewi nimejichanganya wapi yani mpaka nimuoe yule mwanamke. Ila lazima nifanye kitu. Yaani kuna kitu nataka nikifanye, yaani lazima awe mume wangu. Yaani lazima arudi kwangu tena. Siwezi nikamwachia.
Mashikamo.
Marahaba mwanangu, mambo
Jambo.
vipi? Ulikuwa wapi?
Mimi nimeenda kucheza.
Kwa hiyo usikii njaa muda wote? Haya, niambie.
Mama, mimi njaa.
Sawa mwanangu, nenda jikoni kagawe chakula huko, sawa?
Kwanza leo mpika chakula gani?
Maswali tena mianze. Leo nimepika mtoli mwanangu. Vipi
Mimi nataka wali, wewe umepika mtoli.
mwanangu, hautakiwi kila siku kula chakula cha aina moja. Kwa chakula tunabadilisha. Kama jana tumekula wali, leo tunakula mtoli. Kwa hamna kilichoharibika mwanangu, sawa?
Mimi ndo nataka wali.
Nisikie mwanangu, leo tu nilikuwa na vikazi kazi vingi, kwa hiyo nikakosa muda kabisa wa kwenda kuchukua mchele sio kupika. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tu nipike ndizi ili mwanangu ule chakula kwa wakati. Sawa?
Angekuwa mama angeshanipikia.
Vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye na
Mimi kwa maana nataka mtoto.
yeye ananipenda, niacheni naye nampenda.
Kazi.
Nimepata tabu. Njoo mama yangu asingenifanyia hivi.
Huyu mtoto mbona ana fadhila?
Mwenzako tanliza.
Nione ninavyopata tabu. Nanyima chakula. Nione. Njoo mama yangu asingenifanyia hivi. Nanyima chakula. Mama wewe mkatili sana. Hanipendi mimi.
Hivi wewe Musa, una shida gani kwani wewe? Ni kipi pale ambacho mimi nimekiongea kibaya? Wewe mtoto mbona unanitia majaribuni sana? Mbona unanipa majaribu makubwa sana wewe mtoto? Basi sawa baba. Sasa mimi nikakupikia ubabu ambao unautaka. Sawa?
Ila mwanangu, unamjua Ashura?
Mm. Eh, Shule of course namfahamu.
Jana ile mwanangu akafika magetoni pale akachukua 50,000, nikampatia 50,000 pale, akaniahidi muda jioni atatokea.
Mm.
Kuja kucheki muda jioni atokei.
Ah, mimi hilo kila siku sinakuelekeza sema wewe ndio unakuwa na mambo yako ya kigeni mwenyewe sikuelewi. Alafu nakuona kama hapa mshikaji kila siku nakupa ushauri alafu nakuja huko ushauri wangu ni unakuwa kama hapa nakuelekeza wewe anaingilia huko anatokea huko, yaani sasa hivi shakata tamaa kukuelekeza mambo kila siku nakuelekeza haya haya na mambo yako kila siku nakuelekeza, mimi kila siku nakuelekeza mambo ya shule ya shule ya shule. Ashura achana naye kijana, unaumia rafiki yangu, sawa? Yaani kila siku naumiza kichwa changu mimi kukuelekeza mambo ya shule, mambo ya shule, bado nafokasia mambo ya shule hayo hayo. Babu nakuwa mimi muda mwingine unanipotezea muda hapo nakuwa
Lulu changamoto. Sawa. Hivi mimi sijui ananichukuliaje. Yaani sijui ananichukulia vipi. Au sio?
Eh.
Yaani Lulu changamoto. Lulu jana ananisumbua. Lulu jana ananisumbua. Mdogo zangu huwezi amini. Yaani huwezi amini mimi mambo yangu wote hapo, kauzi wangu wote, sura baya, sura ichekeshi, au sio? Lakini Lulu mwanangu ananisumbua.
Karibu Pita.
Nakuja.
Aya, asante.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue mapenzi yanaumiza.
Anakusumbuaje hapo? Tuelekeze vizuri kama mkubwa, nyoshe, unapinda pinda maelezo ni yanyoshe.
Lulu msumbufu. Jana nisumbua. Yaani mimi sijui nimchukulia hatua gani.
Eh.
Yaani sijui nimchukulia hatua gani.
Ndio yale yale nilikuwa tunakuwa tunazungumzia hapa mimi na bro huyu na blaza huyu. Tulikuwa tunaongea hapa.
Eh.
Mlikuwa ngoja kwanza.
Hayo hayo.
Eh.
Mlioko mnaongea hapa hapa vipi yani? Mlikuwa mnaongea mada hii ya Lulu au vipi yani?
Hapo mshikaji wangu akaumizwa na shura kijoti hapo na nili kwenye mjengo wa kati hapo. Kembamba kembamba fulani hivi, kimbao mbao fulani hivi yani.
Na?
Demo fulani kichembamba chembamba kinakaa bondeni hapo.
Naam. Ndio kaumizwa rafiki yangu, kapigwa hapo. Kapigwa butu kabisa 50,000 kabisa eh. Yaani kabutuliwa 50,000 kampa mshikaji, yani mshikaji kumpa demu 50,000 afu demu hajaingia ghetto.
Ah. Ayo, ngoja kwanza. Wewe. Eh?
Ili magetoni atokei demo.
Yaani wanaumizwa sana vijana hawa.
Wewe. Wewe dogo. Shilingi ngapi?
Pole yake.
50,000 imenitoka hapo blaza.
50,000. Sasa mdogo wangu, ngoja kwanza.
Hii 50,000 unajua wewe.
Sasa mdogo wangu 50,000 hiyo si ndoa kabisa. Hapo hapo unapata barua, au sio?
Eh.
Sijui wazazi wake sijui kufanyaje humo humo, au sio?
Mm. Mm.
Mpaka sherehe yenyewe mwanangu. Inakuwa bonge la sherehe. Wewe hata shilingi 50,000 wangu si umeoa wewe? Si umeoa?
Tena kabisa, yaani kama hata sijui kuoa. Mama kabisa analima ekari 6 kabisa hiyo 50,000.
Wewe mdogo wangu. Ndoa hiyo ngoja kwa wewe chukua kachukue mwali. Kwa tayari ishafungia geto 50,000. Ha. Hiyo ndoa 50,000.
Pole.
50,000 bora ndoa.
Na pole kinyonge, pole sana mkubwa.
Dada.
Mdogo wangu. Wewe huyo. Karibu.
Asante.
Habari za wewe?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mi mzima za hapa.
Niko poa. Ulijuaje kama niko hapa?
Nijue wapi dadangu? Kwani wewe ndo mke wa Ino?
Mimi ndo kanioa ino.
Ah.
Yaani hata nikwambia ukweli rafiki yangu. Yaani sijawahi kumwambia mtu yoyote, yaani wewe ndo wa kwanza. Yaani ilikuwa siri yangu na moyo wangu. Yaani kuna mkaka nimetokea kumpenda, unajua nampenda. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Sema nini tena? Mkaka? Kwa hiyo wewe mpaka unakaa unajinani unakuwa na mawazo kisa mkaka.
Ndio.
Yaani hadi unawaza kisa mkaka. Mkaka gani wewe mwenzetu? Niambie dada yangu, kuchanganya akili labda nijue.
Ino.
Ino?
Eh.
Ino yupi mwenzetu na yupi mwenzetu?
Kuna mwingine zaidi ya Bamusa?
Unasema
Ndio.
wewe. Unajua wewe una masiara wewe. Musli huyu huyu.
Ah, ndio hivyo rafiki yangu. Mimi nimeona nisikufiche, nikwambie tu ukweli.
Yaani dadangu nikwambia mimi nilikuwa sijui hata kama unakaa hapa. Nilikuwa sijui.
Kwa sasa hapo umekuja kujaje? Umekuja kumfuata nani?
Mwenzio hapa Maamuru ameniagiza nguo hizi nije nimletee mtoto. Sio kwamba nimetoka huko, sio kwamba hapa nimekuja na pajua. Hapana, nilikuwa sijui kama unakaa hapa. Maana ameniambia akifika hapa ugomvi tu muda wote mnagombana mnapigizana kelele, kwa hiyo hataki kelele, ndio maana ameniagiza mimi nilete.
Sasa hapo kwenye huyo mtoto. Yaani mdogo wangu, mtoto amekuwa ni kituko. Yaani mtoto mndani amekuwa ni jeraha kwangu. Ndoa yangu naiona chungu kwa huyo mtoto. Mtoto ni ana vituko. Mtoto anafanya vitu tuseme ametumwa au ni mchawi au ni jini. Yaani tabia za huyo mtoto mimi sizielewi kabisa. Mtoto yaani sielewi tu tuseme ukweli. Yaani mtu akimuona hivi hawezi kumzania, lakini mtoto ni ana tabia mbaya, ni hatari.
Huyu Musa ni
Sijui ana shida gani, mtoto hapendeki, asikiliziki kila mtu. Yaani ni ana tabia za kishetani, ni hatari. Mpaka ndoa yangu naiona chungu.
dada, mtoto unavyomuona huko mtaani mpole, hata ukimuuliza kitu akujibu kwa wakati, yani anaujibu kwa upole, kumbe ndo ana mambo mazito hivyo.
Yaani nyinyi tu mnamuona kwa mtaani. Yaani nyumba naiona chungu. Yaani mpaka muda mwingine kabisa naamini kabisa imenishinda hii ndoa. Kisa tu yule mtoto.
Dada, kwa hiyo unaweza kuachana na mume wako kisa mtoto tu? Hapana.
Hujamjua huyo mtoto. Yaani mdogo wangu laiti ungemjua huyo mtoto na tabia zake. Mwenyewe ashanifika hapa. Nimechoka.
Haya bwana dadangu, tuache yote. Mwenzio. Cha kwanza nimefurahi kukuona. Maana muda mrefu sijakuona na nilikuwa sijui kama unakaa hapa.
Mimi nashukuru. Mimi ndo niko hapa mdogo wangu.
Na ningejua kama unakaa hapa Tanzania ningeshindwa kuja kukusalimia.
Ndio hivyo sasa hivi umejua, basi unakaribishwa hapa muda wote. Yaani jisikie uko nyumbani, uko huru, wewe karibu sana mdogo wangu.
Sawa. Mbona mnanitwisha mzigo mwenzenu?
Mamulu anajua.
Hapana.
Mbona mnaonekana kwenye wakati mgumu nyie? Eh? Kwa hiyo huyo mama Musa ni akija kujua, na mwenyewe unamjua jinsi alivyo.
Yaani hata yule mke wake aliyokuwa naye saa hizi yule, yaani kabla ya yule inabidi mimi ndo nilikuwa mke wake halisi wa ndoa.
Shuka.
Yaani hata sielewi nimejichanganya wapi, yani mpaka nimuoe yule mwanamke. Ila lazima nifanye kitu. Yaani kuna kitu nataka nikifanye, yaani lazima awe mume wangu. Yaani lazima arudi kwangu tena. Siwezi nikamwachia.
Mbona uko kimya?
Hamna dadangu.
Mbona kama unaanza au una kitu hivi unataka kuniambia, una nini? Niambie.
Hamna dadangu, ningekuwa na kitu ningeshindwa kukwambia wewe tena.
Kweli?
Kweli ningekwambia.
Haya, mimi nashukuru mdogo wangu.
Haya dada, mimi naenda, asante.
Haya mdogo wangu, karibu sana.
Aya, mzigo huu hapa.
Aya, aya, asante.
Haya, sawa.
Mdogo wangu.
Yaani hapa nimekuja kuna kitu nataka nikwambie. Na sidhani kama ningekwambia kama utaniamini.
Sasa mdogo wangu, nisipokuamini wewe, Nitamwamini tena mwingine nani zaidi ya wewe? Kitu gani tena mdogo wangu? Umeshaanza mambo yako.
Dada wewe. Lulu, si anatembea na Ino?
Ha? Usiniambie mdogo wangu.
Ndio hivyo dadangu amekuja. Yaani Lulu nyi kwanza msiri, ni msiri yule mdada. Sipati picha. Ndio hivyo nakwambia.
Kwa hiyo hayo mapenzi ya Innocent na Lulu yameanza lini?
Sawa. Ameniambia ameanza muda mrefu kabla hata hajaoa mwanamke anayekaa naye sasa hivi.
Hivi wewe mambo umemsikia nani kwanza?
Lulu nyi ana siri. Amenificha, amenificha wewe. Amekaa nalo, ameona linamsumbua ndo amekuja ameniambia. Na amesema hivi, yani atafanya juu chini lazima Ino awe naye.
Nimechoka mdogo wangu, niko hoi. Kwa hiyo na Nyambo sasa nakuaje hapo?
Ndo Nyambo hamtaki hata kumsikia. Sasa mwanaume gani yule? Mwanaume gani anavuta bangi? Mwanaume anakunywa pombe mwenyewe mwanaume. Ataendeshaje familia anavomchamba?
Ila mdogo wangu tuache yote. Kwa mimi alichokifanya nani Lulu kwa nani kwa Ino, sio kusema amekosea. Yaani amefanya jambo sahihi tu. Maana mimi kila ninavyomuona Nyambo, pombe pombe na yeye, bangi bangi na yeye. Lakini yule Ino, mimi sijawahi kumuona mpungufu yoyote, tatizo lolote sijawahi kumuona kwenye makundi makundi mabaya, sijawahi kumuona na ganja, sijawahi kumuona na pombe, na sijawahi kumuona analewa.
Dada, yani kilichokuwepo, yani mimi nachowaza, kwa sababu Mamu ni rafiki yangu, rafiki yetu wote, mimi na Lulu. Eti anaenda kutembea na nani na Ino, akati Mamu ametembea na Innocent na amekaa naye na amezaa naye mtoto na alikuwa kabisa mke wake anakaa naye ndani. Hilo ndo tatizo sasa.
Sasa kama tatizo ni hilo, kwa sababu Ino na nani na Lulu na Ino na Mamu walikuwa walishaishi na walishaachana. Sasa inavyoonekana Lulu na nani na Innocent anaingia kwenye mapenzi, kwenye mambo ya mahusiano ya mapenzi, hamna changamoto yoyote.
Dada, huoni kama kuna tatizo hapa?
Mimi tatizo sioni uzito wowote.
Sijui itakuwaje.
Yaani yule hata kama atakuwa mgomvi kwa mwenzake basi, kwa sababu yule mwanaume tayari alishaachana naye. So yeye tu mdogo wangu, hata kama niko mimi dada yako, naweza nikafanya jambo kama hilo. Mimi naangalia mwanaume mwenye msimamo yuko wapi, sio ni mradi mwanaume. Hivi mwanaume mimi nimpate mwanaume naishi naye, pombe pombe, bangi bangi, hata kama sio kuishi naye ni mtu wangu tu labda wa pale na wa hapa na pale. Anakuwa na mapungufu kama hayo, pombe pombe, bangi bangi. Mimi nitakuwepo naye? Mimi sitaweza kumvumilia kuwepo naye.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Ila mdogo wangu nikwambie, masuala ya Ngoso tumwachie Ngoso. Mimi wewe ni mdogo wangu, tumbo moja tumezaliwa. Wewe mimi na wewe tusigombane au tusinaniliane tu kwa sababu ya wapita njia. Ino Mama Muu na huyo nani Lulu na Nyambo watajuana wenyewe, wao tuachie.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Sawa.
Aya dada.
Jamani, sijaweka chakula. Mursati. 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 Mursati.
Na
Wewe. Chakula hapa kiko wapi?
mimi nikikula.
Unasemaje wewe?
Nikikula.
Kupenda vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie.